Kweli naomba vijana wengine ambao hawajajiunga na Imboru Arts Group waje, mambo ni moto, waje nyumbani kumenoga.
Kila tarehe 9 Disemba Tanzania huadhimisha uhuru wake, lakini hali ni tofauti kwa mji wa Mbulu. Tarehe 9 Disemba, mtandao wa watoto na vijana Manyara kwa kushirikiana na Imboru Art Group walitumia siku hii kufanya usafi katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Mbulu. Kauli mbiu ikiwa Mbulu ni yetu, kwa pamoja tushirikiane kuijenga. Pia wadau mbalimbali hawakubaki nyuma kuiunga mkono kauli mbiu hii.
Kwa majina naitwa Mama Genda. Napenda sana maendeleo. Wamama wenzangu wa wilaya ya Mbulu, naomba tushikane mikono. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunaomba mchango wenu kusaidia vijana wetu wa wilaya ya Mbulu. Vijana hao wanapenda maendeleo ila hawana mtaji.
Kwa jina naitwa Dr. Salim, napatikana hospitali ya mkoa wa Manyara. Vile vile nimejivunia kukutana na vijana wa Imboru Arts Group. Ni kikundi kizuri, tumeshirikiana nao vizuri katika masuala ya usafi 9 Desemba. Kwa kweli naomba vijana wengine ambao hawajajiunga na Imboru Arts Group waje, mambo ni moto, waje nyumbani kumenoga. Jamani, sina cha kuwaambia watazamaji na wasikilizaji na Watanzania kwa ujumla wa wilaya ya Mbulu mjini, nawakaribisha katika kikundi cha Imboru Art Group.
Nyumbani wanasaidia kuwa shule Kisaro.
Kuna vitu vingi nimejifunza vingi hapo, ilikuwa vingine na vijua, vingine sivijui kupitia nyinyi. Kwa changamoto zenu hizi za ufanyaji usafi 9 Desemba, najivunia kwa hilo. Asanteni sana.
Aidha, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Mbulu Dr. Shija amepongeza uongozi wa mtandao wa vijana na watoto Manyara kwa kufanya usafi katika hospitali hiyo, kwani imepunguzia majukumu yao na kuwa karibu zaidi na wagonjwa.
Swala la linalotia moyo sana kuona vijana wameunganika pamoja bila ushindani, ili kusudi kunuia kufanya kitu kimoja tunaita common interest. Niwaambie tu kwamba pamoja na majukumu mengine yote sisi tunayofanya hapo hospitalini, mojawapo ni pamoja na kufyeka huko. Kwa maana hiyo ni kwamba muda wa kuhudumia wagonjwa mmeuongeza, kwa sababu muda wa sisi kufanya kazi nje mmeupunguza.
Waswahili husema mbuyu ulianza kama mchicha, na hapa mkurugenzi wa mtandao wa vijana na watoto Manyara, Hussein Sabiti, anaelezea lengo la kufanya usafi hospitalini hapo.
Lakini tuna vitu vingi ambavyo vitakuja hapo mbele na vinahitaji ushirikiano na support kutoka kwa viongozi mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaweka vijana karibu na kutengeneza fursa kwa vijana. Kwa changamoto tulizonazo kama hivi unavyoona masuala ya usafi na nini mazingira, kuna program tumeanzisha ndani ya mtandao wa watoto na vijana Manyara inayoitwa My Voice My City, yaani sauti yangu mji wangu, ambayo inadili na masuala ya mazingira kama haya na nini. Vyote hivyo vipo ndani ya mtandao wa watoto na vijana Manyara, kwa kifupi inaitwa MYCM.
Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Pasco Peter, ambao wanifahamu. Huwa natumiaga jina la Mouse John kwenye mtandao, ambao wanifahamu. Binafsi tunawashukuru viongozi wa hospitali ya wilaya waliojumuika na sisi, dokta, madokta ambao walishiriki na sisi, mafamasia, tunashukuru sana kujumuika na sisi. Sisi kikundi chetu kinaitwa Imboro Art Group. Hichi kikundi kimeanza kina kama takriban wiki kama 3 sasa hivi tangu tumeanza. Kikundi chetu tunashughulika na vitu mbalimbali. Kuna Go Entertainment, alafu pia kuna mtandao wa watoto na vijana ambao pia tumeanzisha hiyo huduma ya mtandao wa watoto na vijana. Katika kikundi chetu tumejumuika na mambo mengi mengi ambayo tuliyofanya. Kwanza, cha kwanza tulichokifanya katika kikundi chetu, tumeanza kukusanya vijana baadhi, tukatoa matangazo. Tumeshika matangazo mengi, tumearusha, tumeomba pia misaada kidogo watu watusaidie. Kwa hatua tuliofika ni hatua kubwa sana mpaka sasa hivi, lakini bado tuna changamoto nyingi sana. Tuna changamoto ambaye ya kwanza ambayo tulikuwa nayo, tuna changamoto ya matron na patron ambaye atakuwa mshauri na mshauri wa upande wa mama atakaye kushauri kikundi chetu. Kwa sababu tukiangalia uongozi wetu ambao tuliojichagulia ni vijana ambao tulioanzisha kikundi hichi, tuko watu wa 5 ambao tuna mkurugenzi katika kikundi chetu, kuna mkurugenzi, kuna mwenyekiti ambaye ni msemaji tumemweka, alafu pia kuna afisa mipango, alafu kuna mwalimu ambaye tumechukua kutoka Mwanza ambaye anakuwa na training masuala yetu ya walimu wa vijana ambao atatufundisha kwenye mambo ya sanaa kwa ujumla, ambao tumemchukua pia kwa gharama kutoka Mwanza mpaka hapa, mnajua ni gharama kubwa sana.
Viongozi wa hospitali wametoa ushirikiano kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba hii ndio mwanzo tumeanza kwamba Imboro Art Group, lakini sisi tunaitwa mtandao wa watoto na vijana mkoa wa Manyara. Imboro Art Group ipo ndani ya hiyo mtandao. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunafanya huku ndani, lakini hii ni moja tu. Kuna kitu kingine ambacho baadaye mtakuja kujua, kuna Go Entertainment ipo huko ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafanya kama hii mtandao wa watoto na vijana Manyara. Lakini kwa hilo nitakuwa kama kwa kuwa mimi ni msemaji wa kikundi hiki pia, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama tujawashukuru watu ambao wamesaidia sisi kwa namna moja ama nyingine sisi kufikia hatua hii. Bila kumsahau Mama Manga, ni mtu mmoja ambaye ametusaidia sana kwa sababu ametupa ukumbi wake kujifunza. Kwa hiyo kama mimi msemaji niseme asante sana kwa mchango wako ambao umetupa sisi, tumekuomba ukakubali.
Naitwa Jessica Pisa, ni katibu wa hili kundi. Nashukuru sana ndugu zangu kushiriki. Tunashukuru hospitali kwa kukubali kwamba sisi tushiriki kufanya usafi, uongozi wa serikali, nimeona mtendaji, tunashukuru sana kwa kuwakilisha serikali. Tumeona katibu wa CCM, tunashukuru sana kwa kuwa umewakilisha chama. Nashukuru uongozi wa wananchi. Wananchi nao walitupa support, japokuwa walikuwa wanashangaa maandamano ni ya nini. Ile nayo ni support kwamba kuna tukio linafanyika. Tunashukuru sana. Ila changamoto ni nyingi zimesemwa kwa hili kundi. Sisi bado tunatambaa, tunasemaga hatujaiweza kutembea wenyewe. Hatuna matron wala patron.
Ila nawaasa tu kwa sababu ndo mmeanza sasa hivi, muendelee na msichoke, muendelee kukusanya vijana wenzenu ambao wako mtaani hawana shughuli yoyote. Mmeanzisha kitu kizuri, muendelee na moyo huo huo.
Naitwa Neema Joseph Gwasma, katibu wa UWT wilaya ya Mbulu, katibu wa wanawake wa CCM. Kwanza mimi niwapongeze sana vijana kwa mawazo haya ambayo mmeyabuni. Ninaamini lalamiko la vijana wengi ni kutokuwa na ajira, na siku zote vijana wanatoa lawama kwa serikali kwamba haiwaajiri, lakini kuna fursa nyingi ambayo inawapa nafasi vijana kufanya shughuli za kujitegemea. Niwapongeze waliokuja kuungana na hawa ambao wameanzisha kikundi hichi, hongereni sana. Manake grupu hili na umoja wa wanawake tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa Mbulu pia. Tunaweza kushirikisha viongozi tuone ni namna gani mnafikia ndoto zenu.
Kwa majina naitwa Thomas Zakaria, mimi ni mwenyekiti wa uongozi wa chini. Mimi nipende tu kutoa shukrani zangu kwa viongozi wa hospitalini, katibu wa afya, katibu pia afya, mama yetu wa chama. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu mmetupa.
Kwa majina naitwa Margaret Martin, ni katibu wa ngazi ya chini. Viongozi wameongea mengi sana, lakini mimi napenda kuwakaribisha Imboru Arts Group.
Jina naitwa Sibilina Obedi. Sina mengi ya kuzungumza zaidi wazazi ambao mko hapa, kama una mtoto nyumbani hata mdogo hivi mlete.
Wa kama mna njaa hivi. Na vidonge vile vya kuongeza lishe kidogo. Mimi kwa majina naitwa Marcel Saidi Rusinge, ni katibu wa afya halmashauri ya mji wa Mbulu. Asanteni.
Na tunaye tena katibu wa hospitali, naye naomba ajitambulishe.
Basi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tumeweza kufika mahali hapa. Ni mipango ambayo tumeipanga kwa kipindi kirefu, lakini bila Mungu tusingeweza labda kufika mahali hapa. Nimshukuru Mungu kwa hilo. Mheshimiwa mkurugenzi wa kundi hili, mwenyekiti, katibu na uongozi kwa ujumla na vijana wote kwa pamoja, niwapongeze kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya. Hakika uongozi wa hospitali unawashukuru na unawapongeza katika hili. Pia msichoke kama alivyosema kaimu mganga mfawidhi wa hospitali kwamba mwe mnakuja. Kwa leo mmekuja kwa habari ya usafi, tunashukuru ni mambo mengi ambayo mmeyafanya, usafi umefanyika na kila leo ona na atakayeendelea kupita ataona sehemu mliofanya. Lakini pia kwa habari ya hospitali tunakuwa na changamoto nyingi kwa vijana ninavyoona wenye nguvu, kuna tatizo la upungufu wa damu hospitalini. Kuna wagonjwa wengi ambao wanakuja, wengine unakuta ni wamepata ajali, wengine unakuta ni mama amejifungua ameishiwa damu, inabidi tumuongezee damu. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa siku nyingine mkijipanga, mnaweza mkaongea na sisi uongozi wa hospitali, tukawaambia ni lini mkaja kujitolea damu. Ukiongea habari ya damu watu wanaogopa, wanashtuka, lakini damu inayochukuliwa ni kidogo, ni uniti chache sana tu, hata nusu lita haifiki kwa mtu mmoja, na kwa mwanadamu wa kawaida na lita 5 ana lita 5. Kwa hiyo kwa lita 5 ukipunguza nusu lita sio mbaya. Alafu unapotoa damu ukiendelea baadaye ukala ukanywa, yani unapata damu nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe siku nyingine mkijipanga mtusaidie katika hilo, kwa sababu ni tatizo kubwa ambalo tunakutana nalo hapo hospitali. Zaidi ya hapo niwashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Aisha Elias, ni katibu wa hospitali. Karibuni.
Asante. Lakini pia tunaye matron wa hospitali, hospital matron, karibu sana.
Mpo?
Hongereni kwa kazi.
Asante.
Kwa majina naitwa Fabiola Male, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali. Kwanza tunawashukuru kwa ujio wenu, tumejifunza mengi tukifahamu kwamba vijana ni taifa la leo la kesho.
Kesho.
Na hakuna mtoto kijana ambaye amefikia ujana bila kuanzia utoto. Kwa hiyo nafikiri mmefanya vizuri pia kuwashirikisha hao vijana wadogo ambao wako chini ya miaka 12. Watajifunza mengi kutoka kwenu. Kama walivyotangulia kusema viongozi waliotangulia, tuna changamoto nyingi ikiwepo ya damu, kwa sababu damu pia ni sehemu ya tiba. Huwezi ukachukua damu ya mnyama mwingine ukampa binadamu. Lazima sisi kwa sisi tupeane, si ndio? Mimi nafikiri siku nyingine vijana wengine muhamasishe zaidi wale ambao wako zaidi ya miaka 18 waje watuchangie damu. Kingine pia niseme kwa kweli, kwa suala la usafi, tukifahamu kwamba Mheshimiwa Rais anasisitiza sana suala la usafi, tukifahamu kwamba usafi ni sehemu mojawapo ya afya. Usiposafisha mazingira Usipofanya usafi kwenye eneo unalofanyia kazi, kwa kweli ugonjwa wowote ule unaweza ukalipuka. Kwa hiyo vijana tunaomba kwa mlichokianzisha, naomba iwe chachu kwa wilaya yetu ya Mbulu. Na imani katibu wetu wa CCM yuko hapa, atachukua kipeperushi hiki cha vijana atakifikisha kwa wazazi. Nafikiri umoja wa wazazi wanafikaga mara nyingi hapa kutuunga
Tunaye daktari wetu wa meno wa hospitali na halmashauri yetu ya Mbulu. Karibu baba.
Jamani, we wa good.
Huyo
Mimi kwanza nasema hivi, ninawashukuru, mmekuwa proactive. Mnajua maana yake? Proactive, mnajua maana yake nini?
Hatufahamu.
Mmejiongeza.
Asante.
Naweza nikasema muda niliokaa Mbulu miaka 20 na ngapi, hii ni mara ya kwanza kuona kikundi kiko na nidhamu namna hii, kimefanya kazi kwa moyo. Nawapongeza. Ninawaomba sasa mjitangaze. Mtajitangaza kwa vipi? Kwa kufanya shughuli kama hizi kwenye taasisi nyingine. Msiogope pale mnapokwama. Sawa jamani?
Sawa.
Walezi wapo Mbulu wengi, na nyinyi naona mko na nidhamu ya hali ya juu. Nimefurahishwa sana na nyinyi mlivyovaa. Sawa? Sijaona zile kaptula za ku sawa eh? Hilo nalisema kwenye redio. Mimi nalichukia sana lile. Naitwa Daktari Libe Marceli wa meno halmashauri ya wilaya Mbulu.
Vile vile tunao maafisa mazingira moja moja, basi naomba tutambulishe.
Wa.
Habari za sasa hivi tena.
Sawa.
Kwa majina naitwa Restituta Kadashi. Naitwa Restituta Kadashi, ni afisa afya wilaya ya Mbulu. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa vijana mliojitolea kuona kuja kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya. Pili, na Mungu awabariki kwa wazo mliojitolea, mzidi kubarikiwa na muendelee, na Mungu aendelee kuwatangaza zaidi. Binafsi naomba tu msiishie hapa, muendelee zaidi kujitangaza kama mlivyojitolea.
Jina naitwa Epimaki Anthony Manyanda, ni afisa afya halmashauri ya mji wa Mbulu hapa. Sina mengi ya kuzungumza, mengi yametangulia, ila naomba nizungumze kitu kimoja tu: msikate tamaa. Sawa, msikate tamaa.
Makofi.
Kwa kuanzisha kitu lazima kiendeleze. Sawa, mmeanza hapa na mnahitaji kufika sehemu, lazima muendelee. Na kuendelea kwenu taanza kwenye mwanzo. Kwa niwatie moyo, msikate. Mimi ni kijana kama nyie, kupitia kazi zangu, kupitia kazi zetu, nilikuwa najaribu kuteta na mmoja kati ya viongozi wenu hapa, mkurugenzi, tutawatumia leo ni hospitali, siku nyingine ni sehemu nyingine. Kwa hiyo niwashukuru kwa hili, niseme asante. Tufanye sehemu ya hospitali kwa sehemu, siku nyingine katika mazingira mengine tofauti, fanya zaidi ya hospitali, kwa maana ya kwamba mazingira mengine ndani ya. Kwa niwatie moyo, niwaombe msikate tamaa. Kuna kufanikiwa kwa leo tu, hapana. Msikate. Asante, nashukuru.
Asante sana. Mimi ni afisa mazingira. Ya, niko kwenye idara ya usafi na mazingira. Kwa hiyo ni kwanza, mara kwanza nilikuwa sielewi, ila rafiki yangu mmoja aliniambia kuhusu situation kwamba tutafanya usafi, na mimi mwenyewe nilihamasika kwa sababu ni kazi yangu. Na kama nilivyosikia kwenye katiba yenu mmeongelea hichi kitu kwamba na part ya usafi na mazingira. Ya, tukizungumzia mazingira ni cross cutting issue, yani ni issue ambayo iko kila mahali. Kwa hiyo mkifanya kitu hiki kweli nimeona ni kitu chema na nimefurahishwa nacho. Kingine ambacho labda turudi kwenye kikundi, kitu ambacho nimekipenda ni the way mnavyojitolea. Vijana wengi sana hawajahamasika kama nyinyi mlivyohamasika. Sasa na uhakika kwa nyie kwanza mtawahamasisha na watu wengine wote.
Kilichonifurahisha zaidi ni huu moyo wenu wa kujitolea kama mlivyosema, na mmesema bado ni wachanga. Mimi napenda tu niwape neno kwamba mshakuona dereva akiwa anaendesha usiku, anawasha taa. Akiwasha taa anaona mita ngapi mbele? Haifiki hata 20. Ni hapa na pale tu. Lakini anategemea kutoka Singida aende mpaka wapi? Aende mpaka Mwanza. Umeona? Kwa hiyo that's we call hope. Hiyo ni nini? Au ni matumaini. Kwa hiyo nyinyi msiangalie urefu ambao mnauona sasa, lakini nyie endeleeni na muhakika mtafika. Napenda kuwapongeza na nashukuru sana. Na kwa upande wa usafi na mazingira, popote mtakapotaka ushirikiano, si tupo. Nadhani kuna rafiki yangu pale ana namba zangu, tutawasiliana. Mkitaka kufanya mazingira usafi sehemu yoyote, tutawasiliana. Nashukuru sana. Naitwa McDonald Sere.
Pia tunaye mtendaji wetu wa kata ambaye pia ni jirani yangu.
Vijana, habari za saizi? Salama.
Salama.
Kwanza binafsi naomba nishukuru kwa kazi ambayo mmeanzisha, na kwa kweli kama alivyozungumza kijana wetu, kweli amechelewesha barua, lakini pamoja na kwamba amechelewesha, kwa kuwa sisi tumeona usafi ni muhimu katika maisha yetu yote, mimi niliona nayo niungane na vijana wangu tuendelee kufanya kazi kama ambavyo serikali ilivyoagiza kwamba kila mwisho wa mwezi ni siku ya usafi. Lakini sambamba na hilo, tusiangalie kila mwisho wa mwezi ya tarehe 26. Usafi unatakiwa ufanyike kila siku, na usafi sio eneo hili tu, ni maeneo mengi. Kwa mfano taasisi za pale, ofisi ya mkuu wa wilaya, CCM pale, na huku kwingine maeneo mengi ambayo yanatakiwa yafanyiwe usafi. Sambamba na hilo, kuna watu wetu huwa wanatiririsha maji machafu barabarani kwenye eneo ambalo utakuta ukiangalia barabara ile ya umma, watu wanatiririsha maji machafu barabarani. Tuendelee kutoa elimu kwa wale wa mama zetu, mababa zetu, ili angalau waweze kupata elimu iliyo sahihi. Kwa mfano pale ambako sehemu ile ambayo tulikuwa tunafanya usafi, pale kulikuwa na maji mengi sana yamesambaa. Sasa angalau kulitakiwa angalau kuwe na shimo la kuhifadhi yale maji, ili hata siku kama hii ya leo ikijitokeza, tunatakiwa angalau yale maji yaende kwenye shimo, sio kama yakisambaa ni shida. Kwa hiyo mimi niwaombe tu vijana, mtatoa ushirikiano, naombeni tuwe wamoja katika suala la usafi, mimi nitatoa ushirikiano. Asanteni sana.
Kwa ujumla tunashukuru viongozi kwa kutupokea na pia tunashukuru kwa sapoti yenu. Sisi ni vijana ambao tulikuwa mtaani, hatuna kazi.
Binafsi nashukuru viongozi, vijana wenzangu, mganga mkaimu, mganga mkuu wa hospitali, tunashukuru. Nayezungumza hapa anaitwa Pasco Peter ambaye ndio mratibu wa hii shughuli, ndio anayefanya masuala ya kama kuna location ya mazingira tunafanya, mimi ndio naratibu kila kitu. Asante. Bila kwanza, naombeni mshirikiano pale tunakuwa tunawaita tena, mtusapoti kwa kila hali.
Aliyekusimulia makala haya ni mimi Walter Mbaga.